Habari yenu mashosti zangu, mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? Good evening guys, I think everybody's okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie wanawake wenzangu, sijui na nyie elimu mnalizungumziaje. Kwa fikra zangu mimi, nimeangalia kwenye jamii yetu, wanawake wengi tunaachika sababu wanaume wanachiti. Sawa, umeachika, huyu mwanaume wako amechiti first time, two time, three time, umeachika, umeolewa na mwanaume mwingine. Tunasahau kitu kimoja, huyu na yeye umeolewa naye pia ni mwanaume, na yeye anaweza akachiti, sababu mwanaume asiyechiti ni mcha Mungu, na mwanaume 100 basi mna wanaume watano, wanaume wote 95 wanachiti. Sasa kwa hiyo tutaolewa ndoa ngapi ndugu zangu? Ushauri wa mama leo, kitu nilikuwa nataka niwashauri kina mama, tujitahidi kuvumilia, kuwa na subra, sababu hakuna choice. Nimechunguza hicho kitu, nimekaa chini nikafikiria, baadhi ya wanaume dalili za kiama lazima watachiti. Hata wale wazee wetu wa zamani walikuwa wakichiti. Ndiye maana ulikuwa unasikia mzee akifariki ndio mnaona watoto wa nje wanaletwa, na huyu alikuwaga mtoto wake, mtoto wa jirani alikuwa mtoto. Maanake tabia ya wanaume ni asili yao, labda mcha Mungu. Tutajikuta mtu umeolewa hata ndoa 10 unaachika. Kwa hiyo kitu naweza nikawashauri mama leo, kitu nimefikiria ni kuwa tuna subra, kujiheshimu na kujitahidi kumshauri mume awe na hofu ya Mungu. That at all. Bila hivyo tutamaliza ndoa.